Mimi ninaitwa Donesta Simon Byarugaba, ni mwanasheria wa Mahakama Kuu, lakini pia ni wakili wa serikali. Mimi ni mama wa familia wa mume mmoja na watoto watatu. Ninao furaha kubwa sana siku ya leo tunaposherekea sikukuu ya wanawake duniani. Hakika ni furaha kubwa sana. Leo tumekuwa pamoja na Mama Samia Suluhu katika viwanja vya Mlimani City. Ilikuwa ni furaha sana. Basi na mimi kwa kuwa ni sikukuu yetu ya kina mama, ninapenda kama mwanasheria ninapenda kuongea machache na kina mama wenzangu kwa ajili ya kuwatia moyo kutokana na masuala mengi ya maisha na changamoto za maisha zinazowapata akina mama. Ningependa basi kuongea kuhusu haki ya kumiliki mali. Haki ya kumiliki mali, lakini pia nitaongea kidogo kuhusu masuala ya mirathi. Mirathi, na mwisho kabisa nitamalizia wosia. Ni nani anatakiwa kuandika wosia na ni kwa nini tuandike wosia kwa kwetu sote akina mama na akina baba. Basi kuhusu haki ya kumiliki mali, kila mtu yeyote ana haki ya kumiliki mali inayohamishika na isiyohamishika. Haki ya kumiliki mali ni pamoja na kununua, kupewa zawadi, kurithi, kusimamia na kuuza. Hiyo ni haki ya kikatiba. Haki ya kikatiba. Katiba yetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 kama ilivyokuwa ikibadilishwa from time to time inasema kwamba kila mtu ana haki ya kumiliki mali. Ukiangalia pale kifungu cha 24 kinatoa bayana kwamba kila mtu ana haki ya kumiliki mali na ulinzi wa mali, na kupata ulinzi wa mali zake. Lakini kifungu cha 29 kinasema kabisa kwamba hakuna raia mwenye haki au mwenye hadhi na nafasi kwa sababu ya, yani anayekosa haki kutokana na mila na desturi. Maanake kwamba mila zetu na desturi au asili zetu hazituzuii kumiliki mali. Na ninaposema mali ni pamoja na ardhi, pamoja na akaunti katika benki, pamoja na mazao, pamoja na mimea na mali, property, ni vitu vingi. Lakini ningependa kuongelea zaidi kuhusu ardhi. Kama mnavyojua kwamba ardhi ni rasilimali ya msingi sana katika dunia hii. Katika ardhi ndo tunajenga nyumba, ardhi tunajenga viwanda, ardhi tunajenga mimao, tunapanda mazao, kila kitu kuhusu ardhi. Hivyo basi nipende kuongelea kidogo sheria inasema nini kuhusu akina mama kumiliki ardhi. Hivyo basi katiba ya Jamhuri ya Muungano inasema kwamba haki ya mwanamke kumiliki ardhi. Lakini pia sheria za ardhi, tunazo sheria famous tuseme, sheria za ardhi ambazo zinatumika sasa kwa muda huu sana za mwaka 1999, sheria namba 4 na sheria namba 5. Sheria namba 4, sheria ya ardhi, sheria namba 5, sheria ni sheria ya ardhi vijijini. Basi vifungu vya sheria hivyo vinatamka bayana kwamba mwanamke na mwanamme wana haki sawa ya kumiliki ardhi. Na unapomiliki ardhi maana yake unaweza ukauza, unaweza ukaweka rehani, mortgage, unaona, unaweza ukafanyia biashara yoyote ile. Unaona? Lakini pia tuje kwa wanandoa. Wanandoa, mke au mume, wote wana haki ya kumiliki ardhi. Na shauri hilo, unajua kutokana na mila na desturi zetu, wanawake walikuwa hawapati hiyo haki. Hiyo ni wazi kabisa. Mpaka sasa hivi kuna baadhi ya makabila ambayo wanasema no, mwanamke huwezi ukamiliki ardhi. Tuna kesi moja ambayo inatufundisha kuhusu wanawake kumiliki ardhi. Kwanza katiba inaruhusu, lakini mwaka 1989 katika mji wa Bukoba, kijiji cha Kashasha, Alikuwepo mama mmoja anaitwa Horaria Pastori. Huyo mama kwa kweli, huyo ni mama wa shoka. Yaani ingekuwa yuko huyo mama sasa hivi ni mama wa shoka, mama ambaye alisimama kidete akatetea haki yake ya kumiliki ardhi. Mama huyo aliolewa na bwana, bwana akafariki. Sasa baba mkwe wake Eduardo, alikuwa anaitwa Eduardo. Mama huyo ni Horaria Pastori Gervas Kaizilege. Unaona aliambiwa kwamba wewe huwezi kumiliki ardhi ya hapa katika ukoo wetu. Lakini enzi hizo alikuwepo Mwalusanya Jaji Mwalusanya, jaji yule ambaye alikuwa ni jaji mzuri sana, famous sana katika masuala ya kulinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika kesi ya pili namba 70 ya hiyo ya mwaka 1989 alisema kabisa kwamba mali hii, yani ardhi hii inakwenda kwa Horaria Pastori akiwa kama mke wa marehemu. Hakika tunaita wanasheria kwamba it was a celebrated case ambayo iliweka bayana kabisa kwamba katiba imevunjwa, mila na desturi zetu haziwezi kuvunja katiba. Unaona? Kwa hiyo mwanamke yule alikabidhiwa ardhi ya mume wake. Hivyo basi wanawake wanamiliki ardhi. Tena jaji alisema ni ajabu sana wanawake wa Dar es Salaam wanashindwa kujitetea. Unaona, lakini huyu mwanamke kutoka kijijini Bukoba, Kashasha, nakumbuka alisema kijiji cha Kashasha, ameweza kusimama kidete na kufight na kugombea mali yake, ardhi ambayo aliachiwa na mume wake mpaka akaipata. Kwa hiyo basi mahakama inakubali kabisa na sheria zetu zinakubali kabisa kwamba mwanamke ana haki sawa na mwanamme kumiliki ardhi. Hivyo mama zangu katika hili angalieni sana, kuweni makini, msikubali mkapoteza haki zenu. Na sio katiba tu, lakini kuna katiba ya United Nations, UN Charter, ambayo nayo inasema kabisa kwamba kuna tamko rasmi kuhusu haki za binadamu. Unaona, na mkataba wa kuzuia unyanyasaji wa wanawake ambayo sisi nchi yetu Tanzania tumekubaliana, tumeridhia. Kwa hiyo ni lazima tufuate tufuate katiba ile inavyosema. Ndio maana ikawekwa pia katika sheria zetu za ardhi kwamba mwanamke ana haki sawa na mwanamme ya kumiliki ardhi. Na maswali ya kujiuliza, labda tu akina mama zangu, tuwe na maswali ya kujiuliza. Mfano, kama unamiliki mali na mwanandoa mwenzako, je, katika biashara hiyo una hisa kiasi gani? Ni vizuri kitu mnachomiliki pamoja pia majina yenu yaandikwe yote mawili. Unaona? Lakini pia hisa ulio nayo, kwa sababu hata tutakuja kuangalia wakati ule wa mirathi na usia kwamba hata wakati unaandika usia, ni baba ni mama, ile hisa yake aliyonayo ndio andike, asiandike hisa ya mwenzake ambaye wamenunua kwa pamoja. Lakini ni kujiuliza, je, jina lako wewe mama liko katika leseni? Liko katika hati ile? Liko katika biashara? Unaona, wote ni wanandoa, ni vizuri majina yetu yote yenu mawili yote yawepo. Juzi juzi hapa mmesikia waziri wetu Lukuvi alisisitiza kwamba hati zote zitatoka na majina ya wanandoa joint. Hiyo ipo kwenye sheria siku nyingi, alikuwa anakumbusha tu. Lakini pia kitu kingine cha kujiuliza ni kwamba je, unaweza kuthibitisha mchango wako katika mali za familia? Mama unayenisikiliza, unaweza kuthibitisha mchango wako katika mali za familia? Hivyo ni vema ujue nyumba ile inajengwa, ulikuwa unachota maji, ulikuwa unaleta, nyumba ile inajengwa, mchango wangu na mimi nileta simenti na nini. Unaona, uthibitishe vizuri mchango wako katika familia. Turejee, wanasheria tunapenda kuongea sana with authority. Turejee kesi ya Bihawa Mohamed.
Hii ni kesi iliyotokea maeneo ya Magomeni mwaka 1983. Bihawa Muhammad dhidi ya Ali Sefu. Ilikuwa ni kesi ya madai ambapo mahakama ya rufaa iliamua. Kesi hii mahakama ya rufaa ya Tanzania iliamua katika mwaka 1983, na kulikuwa na majaji wawili, tunasema two school of thoughts. Walikuwa upande mmoja wanasema ni nini contribution yako? Ni nini mchango wako katika mali ya familia? Unaona? Kwa hiyo mama yule angekuwa na risiti, angekuwa ana ushahidi wa kuonyesha zile nyumba tatu zilizojengwa na mumewe Ali Sefu, ushahidi kwamba alicontribute nini. Ndio tunajua kwamba kuna mchango wa ndoa. Kwamba ile ndoa mimi natumikia ndoa yangu, unaona, mimi sijui napikia watoto, lakini pia mchango katika kujenga zile nyumba tatu, ulichota maji, ulileta mchanga. Kwa hiyo akina mama, ni vizuri ujue mchango wako katika familia ni upi. Kuna huu mchango wa kina mama wa kutunza familia na michango mingine yoyote ile. Mahakama haitadharau mchango wowote wa mama katika kufanya labda ugawaji wa mali ya familia. Kwa hiyo mama zangu, tujiulize lakini wote, kwa nini haki za wanawake kumiliki mali ni muhimu? Kwa nini? Kwa nini tunasema wanawake tumiliki mali? Itatusaidia katika masuala mengi, mfano kupunguza vitisho vya unyanyasaji na ukatili katika migogoro katika familia. Familia kuna migogoro, nyie mnajua, haswa labda mweza anapoondoka, unaona, au kuna mambo ya kuachana, divorce. Kuna unyanyasaji na ukatili sana. Lakini unapokuwa umemiliki mali na wewe unakuwa kidogo stable katika maisha yote ya familia. Unaona? Lakini pia kupata kipato na ulinzi wa kiuchumi. Mama wewe, hata nyanya mpaka baba aje, nguo mpaka baba aje. Itakusaidia kama unamiliki mali, utaweza kupata kipato. Mwisho wa siku uchumi wa familia utakuwa juu. Lakini pia zinaboresha usawa wa kijinsia ambao unapelekea maendeleo. Kuboresha usawa wa kijinsia ambayo mwisho wake tunapata maendeleo. Unaona? Na unaambiwa kila mahali penye mwanamume kuna mwanamke ambaye amesaidia yale maendeleo. Na maendeleo yakiwepo katika familia na hata katika nchi kunakuwa na maendeleo. Lakini kubwa zaidi, ina mchango chanya katika kuwahusisha wanawake kisiasa na kuwawezesha wanawake kwa ujumla. Kisiasa, mwanamke hata unataka kugombea vyeo vya chini katika kata, diwani, nini. Unapokuwa umemiliki mali utakuwa hata na ile pasenti ndogo itakuwezesha hata usafiri na nini, hata ukiwaita watu muongee, hata angalau kuwapa maji. Kwa hiyo kuna haja kubwa sana wanawake kumiliki mali. Lakini pia hasara gani itatokea kama wanawake hawataweza kumiliki mali? Moja, kuzidi kuwadidimiza wanawake. Tunasema ukombozi wa mwanamke. Ukombozi wa mwanamke, Mama Gertrude Mongella kila siku anaongea, kina mama rafiki yangu Mama Anna Makinda. Sasa kama mwanamke hataweza kumiliki mali, itamdidimiza zaidi mwanamke. Lakini pia kukosa usemi na maamuzi nyumbani. Huna power, huna authority wewe, utasema nini? Utasema nini? Kwamba jamani, hata mtoto umechelewa kwenda shule, ngoja hata niingie ndani nikuletee nauli. Huna maamuzi yoyote. Kwa hiyo utakuwa huwezi kusema kitu chochote. Lakini pia mgogoro ya kifamilia na kijamii, hiyo ni wazi kabisa, na kukosa haki katika changamoto kama vile talaka au kifo. Sasa imetokea bahati mbaya, kwa sababu sisi wote ni marehemu watarajiwa, mwenzako ameondoka, umiliki chochote kile. Unaweza ujikute unakosa haki zako zote, umebaki na watoto. Unaona? Kwa hiyo basi katiba yetu inasema tumiliki mali na sisi tunapaswa kumiliki mali. Lakini nimesema angalizo, lazima ujue contribution, mchango wako katika familia ni nini, lakini pia zile nyaraka pia hakikisheni wote wawili mmeandika majina yenu. Kwa hiyo hii itasaidia sana akina mama kumiliki mali. Na mali kubwa hapa leo tumeongea kuhusu ardhi, kwa sababu ardhi ni rasilimali kubwa zaidi kuliko nyingine yoyote ile. Basi baada hapo, naomba kidogo niongee kuhusu masuala ya mirathi. Mirathi ni utaratibu mzima unaotumika katika kugawa mali ya marehemu anapofariki. Ni utaratibu mzima. Tunasema administration of the estate of the deceased person. Utaratibu mzima unaotumika kugawa mali ya marehemu anapofariki. Basi kuna huyu mtu anaitwa msimamizi wa mirathi. Msimamizi wa mirathi ndiye mwenye jukumu kubwa la kuhamisha mali ya marehemu. Kutambua pia warithi halali na kugawa mali ya marehemu vizuri kabisa, na mwisho kutoa taarifa mahakamani na kufunga hiyo process, huo mchakato mzima wa mirathi. Unaona? Ndio majukumu hayo ya msimamizi wa mirathi. Na watu wengi, hasa mama zangu wengine, anajua msimamizi wa mirathi ndio yule mlaji mkubwa wa mali za marehemu. Hapana, msimamizi wa mirathi sio mlaji na hapaswi kula mali ya marehemu. Kazi yake ni kuratibu, kugawa, kutafuta mali ya marehemu, kuhamisha mali ya marehemu kwa warithi. Sasa hapo inatokea labda marehemu amekufa, ameacha wosia au hajaacha wosia. Pale ambapo ameacha wosia ni wazi atasema msimamizi wa mirathi yangu atakuwa fulani. Unaona? Lakini tatizo pale ambapo hajaacha wosia. Ndio maana pia nitoe changamoto kwetu wote, akina mama, akina baba, tuandike wosia, andikeni wosia. Watu wengine walikuwa wanasema, kuna dadangu alikuwa anaongea naye jana pia, mwenzangu ukiandika wosia ndio unakufa hivyo. Hapana, hizo tu ni imani. Hizo tu ni imani ambazo sio sahihi. Mtu anapoandika wosia alafu amefariki, basi wosia baada ya siku labda tatu au ngapi inaletwa pale, inasomwa. Kwa hiyo anasema msimamizi wa mirathi yangu atakuwa fulani. Kuna wengine mpaka wanaandika jinsi gani wanapenda kuzikwa. Unaona? Na pia yeye mwenyewe anakuwa amegawa mali zake. Unaona? Kwa hiyo swala hilo la wosia hapa nitaongelea zaidi pale marehemu hajaacha wosia. Masuala ya mirathi, marehemu hajaacha wosia. Unaona? Na kutokana na mila na desturi, kuna tamaduni na mazoea yanayopitwa na wakati. Mara nyingi wajane wananyanyasika katika kugawiwa mali za marehemu. Wakati mwingine hata wanakataliwa kabisa wasisimamie mali za marehemu. Na kuna maeneo mengi na tumepata shuhuda nyingi tunapotembea kwa kina mama, unaona, wananyanyasika, hajui chochote, labda shemeji mtu amechukua mali, ana take control ya kila kitu, maskini mama anahangaika na watoto, wakati huo labda watoto ni wadogo. Unaona? Kwa hiyo basi wosia kwanza, wosia ni muhimu sana, lakini pia kuna sheria za nchi kuhusu masuala ya mirathi. Kuna sheria ya Kiislamu. Hiyo ni kwa ndugu zetu Waislamu, wanatumia sheria yao kama wote wana practice Uislamu. Wanatumia sheria hiyo ambayo mwanamke anapewa 1/8 ya mali, na kama aliacha watoto, watoto wanapewa 1/3 ya mali. Unaona? 1/8 kama alikuwa na watoto, lakini kama alikuwa hana watoto anapewa 1/3. Unaona? Lakini sheria hii wanasema watoto waliozaliwa nje ya ndoa hawaruhusiwi kurithi. Unaona? Na pia sheria hii inaonyesha kwamba hata kama hiyo mirathi ikigawiwa isizidi 1/3. 1/3 isigawiwe, isizidi. Unaona? Na kuna sheria ya kimila, kuna tangazo la serikali GN namba 358 ya mwaka 1963. Unaona? Mjane hapa yeye anagawiwa nusu ya mali ya marehemu, 20% ya nusu ya mali ya marehemu, na yeye anaruhusiwa kukaa kwenye ile nyumba. Unaona? Mpaka akiolewa tena, yani for usufruct, yani kwa ajili ya matumizi tu ya kwake ile nyumba, labda nyumba kama hii mtu anaruhusiwa kukaa, lakini akiolewa hataruhusiwa kumleta yule mwanamume pale, itabidi aondoke, na anapewa nusu ya 20% ya nusu ya mali ya marehemu.
Hizo ni sheria za nini? Za kimila. Lakini kuna sheria ya serikali ya mwaka 1865, 65, Probate and Administration of the Estate. Sheria hii warithi ni mjane, unaona mgane na watoto. Mjane yeye anapata 1/3 ya mali za marehemu na watoto wanapata 2/3 ya mali za marehemu. Unaona Naposema mjane namaanisha mgane pia interchangeably. Yaani baba kama mama ameondoka, mama kama baba ameondoka. Kwa hiyo msinielewe tu kwamba mimi naongea kwa sababu ni sikukuu ya wanawake, naongea tu kuhusu mambo ya wanawake. Hapana, vyote kwa pamoja, kwa sababu sheria zetu tumesema sheria zetu sio baguzi. Baba na mama, mwanamke na mwanamume, sheria zote ni sawa. Unaona? Na matumizi ya sheria ya mirathi, pale ambapo marehemu hakuacha wosia ndipo sasa sheria hizi zinaingia. Lakini pia hizi sheria, mfano kwa Waislamu wote kama ni Waislamu na wana practice, wanafuata masharti ya dini ya Kiislamu, watatumia sheria hii ya Kiislamu. Na sheria itakayotumika kugawa mali za marehemu inategemea pia na aina ya maisha mtu alokuwa akiishi. Sisi wanasheria tunapenda kurifaa kesi ya Innocent Mbilinyi. Mbilinyi baba huyo kutoka Iringa. Alioa mke wake, unaona? Sasa wakati Mbilinyi amekufa, wakataka ndugu zake wakataka watumie sheria ya kimila, kwamba yule mama apewe nusu ya 20% ya mali ya Mbilinyi na kae pale, na akitaka kuolewa aondoke. Ina maana hata maziko yake mama akakataa, akasema haiwezekani, mimi ni Mkristo na mume wangu alikuwa Mkristo na tulikuwa tuna practice Ukristo huku Iringa, tulikuwa hatuji. Siku nyingine labda tunaenda Moshi kwa mama, siku nyingine Iringa, na wala hatufuati mila na desturi, hatufuati mambo ya jadi. Unaona, mtasemaje kwamba sisi tutumie sheria ya kimila? Basi mahakama iliamua on her favor, yani kwamba basi sheria ya probate ndiyo itumike. Kwa hiyo lazima kuangalia kwamba nyie mlikuwa mnaishije. Saa ingine sio unaenda kanisani, mara unaenda kule kutambika, lazima wenzako kule tambiko lolote unahudhuria kule. Sasa itakuwa shida kwenye masuala ya kuadminister mirathi. Hivyo basi tusiwe moto, wanakuambia usiwe moto, ukitaka kuwa moto kuwa moto, ukitaka kuwa baridi baridi. Ukiwa vuguvugu hapa katikati, wale hata uliowaacha wanaweza wakapata shida. Kwa hiyo basi tumeona na mifano ya kesi imetuonyesha, na mahakama kwa sababu ndio chombo cha juu cha dispensation of justice, cha utoaji wa haki. Kunapokuwa shida yoyote katika masuala ya kumiliki ardhi, katika masuala ya mirathi, basi mama utatakiwa kwenda mahakamani na mahakama itaamua. Maanake mahakama kutokana na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio chombo cha juu cha kutoa haki. Basi baada ya kuongea machache kuhusu mirathi, naomba nimalizie na masuala ya wosia. Kwamba wosia ni nini? Hapa ndio penye shughuli, kwa sababu watu wengi wanaogopa kuandika wosia. Lakini wosia ni kauli au ni maandishi anayotoa mtu kuhusu namna mali yake angependa igawanywe pale atakapofariki. Kama nilivyosema awali, kuna wengine mpaka wanasema naona pale kuna my learned brother yule wa Arusha au Moshi pale, Lord Guni, yeye alisema azikweje, alisema mpaka na kipande cha chui na nini, unaona ngozi. Kwa hiyo huo ni wosia, is part of wosia. Unapenda uzikweje, unapenda iweje mazishi yako, na lakini mali zako zote ulizoziacha unapenda zigawiwe vipi? Hayo ni matashi yako wewe mwenyewe bila kulazimishwa. Ndio maana tunasema wakati wa kuandika wosia lazima uwe sane, yani usiwe na fakta nyingine zozote, sababu nyingine za kukulazimisha, labda mgonjwa uko Muhimbili eti unaandika wosia, unaona, uko hoi au umekunywa zako Drostof wine uko Njwe unaandika wosia. Hapo tuta challenge, watu wata challenge wosia huo. Kwa hiyo wosia unatakiwa uwe na akili zako timamu.
Vizuri kabisa, sio hoi kitandani au umelewa au umelazimishwa. Yaani hatutaki kitu chochote kikulazimishe wewe wakati unaandika wosia. Hivyo basi wosia ulioandikwa kisheria unaweza kuepusha migogoro ya familia. Na kwa kweli familia zetu tujitahidi sana, tuambiane, tusiogope kuandika wosia. Ukiandika wosia wako, ukisainiwa vizuri, unaweza ukaweka kwa mwanasheria au ukaweka parokiani. Kuna parokia nyingi zina makabati ya kutunza vitu vya thamani kama hizo, au ukaweka hata benki. Unaona ndio unatunzwa vizuri, kwa sababu wosia ni siri. Wosia ni nyaraka ya siri, na pale inapotokea umeandika labda ukakwaya property, mali nyingine, katikati hapo kuna kitu inaitwa codicil. Unaenda unachukua ule wosia, unaurekebisha tena, unaweka ile mali ambayo umepata, basi wosia wako unaendelea kubaki kule. Unaona? Lakini kuna masharti ya kuandika wosia. Wosia lazima uwe na mashahidi wawili, ule wa kuandika mashahidi wawili. Lakini kama ule wa kuongea, basi unatakiwa kuwe na mashahidi wanne, watu ambao wamesikia ukiongea hivyo. Labda uko kwenye deathbed, yani uko karibu ndo unaondoka, lakini una akili zako sawa, basi wawepo lazima watu wanne wasikie. Hao ndo witness, watatoa ushahidi kwamba kweli aliongea kitu fulani. Naona Mwandika wosia awe na akili timamu na mwenye umri unaokubalika kisheria. Tunasema kuna minor under 18, so mtu 15 hapana. Unaona, lazima umri unaokubalika kisheria kuanzia miaka 18, na lazima uandikwe kwa wino, sio kwa penseli tu. Mtu anaweza kuchukua kifutio akafuta raba ile akafuta. Kwa lazima wosia uandikwe kwa wino ili yale maandishi yasifutike. Lakini pia lazima uwe na tarehe na utaje jina la msimamizi wa mirathi, na pia asiwe mmoja wa warithi. Unaona, wosia lazima uwe na tarehe, umeandikwa lini. Wosia utaje jina la msimamizi wa mirathi, yule administrator of the estate, kwamba msimamizi wa mirathi katika mali zangu atakuwa fulani. Lakini pia tumeambiwa kwamba wosia asiwe mmoja wa warithi, huyo msimamizi wa mirathi asiwe mmoja wa warithi. Unaona, labda baba amefariki, mama amebaki, basi ni vizuri asiwe mmoja wa warithi, ili msimamizi wa mirathi yeye kazi yake ni kugawa tu mali, sio kula mali. Kwa hiyo kuwagawia wale beneficiary wa ule wosia. Kwa hiyo wosia ni lazima iwe ni wino, kalamu ya wino ambayo haitaondoka. Unaona, mali ya pamoja, mali zilizochumwa pamoja, unaona, katika wosia ziandikwe kwa asilimia. Unaona, labda mna biashara yenu, mna kampuni, mna share. Huwezi ukasema kampuni yote ni ya kwangu, wakati kuna share pale, labda kuna share watoto, share za nani, za wife, za mke, au share za mume. Ile share yako ile ndio uandike, kwa sababu zile nyingine ni za ziko tayari automatically ni za watoto au ni za rafiki yako mwingine. Unaona? Kwa hiyo andika wosia wako kwa mali zile, percentage, asilimia ya mali zako ndo zikae kwenye wosia. Unakuta kwa wakati mwingine mpaka watu wana challenge ule wosia, kama ule wosia hakuandikwa vizuri, japo tunasema ni matashi ya marehemu. Kwa hiyo basi marehemu afundishwe kuandika, yani watu tuwafundishe au tuwaonyeshe jinsi ya kuandika wosia vizuri, ili tena ule wosia usilete matatizo. Lakini kama una mwanasheria, lazima mwanasheria ataelekeza namna nzuri ya kuandika wosia. Na labda tumalizie na taratibu za kufungua mirathi. Hapo imetokea bahati mbaya, taratibu za kufungua mirathi zinakuwaje? Lazima kifo kiandikishwe katika ofisi ya vizazi na vifo. Lazima uende hospitali upate death certificate, uende ukaandikishe katika ofisi ya vizazi na vifo. Lakini pia kuwepo na mkutano wa ukoo. Mkutano wa ukoo ule ndio utakaochagua, utapendekeza majina ya msimamizi wa mirathi. Unaona? Na kupeleka mahakamani. Haya mambo ni ya kimahakama. Lazima kupeleka kule kwamba sisi tulikaa na barua ile na muhtasari, kwamba tumemchagua fulani, tumempendekeza fulani huyo msimamizi wa mirathi. Mahakama itatoa siku 90 notice.
Kwa hiyo hizo siku 90 zikiisha, ndio hivyo tangazo linatoka. Unaona kuhusu utaratibu wote wa kugawa hizo mali. Msimamizi atawajibika kugawa mali za marehemu kwa warithi waliokubalika katika mahakama na kwa mujibu wa sheria ndani ya miezi 6. Unaona lazima mahakama inapelekewa muhtasari, mahakama itaona ni nani wanastahili kupata zile mali na asilimia ngapi wanastahili kupata. Basi msimamizi wa mirathi atahakikisha kwamba zile mali zinagawiwa within 6 months, kwa miezi 6. Haitakiwi yani unakaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili mirathi haijafungwa. Unaona? Na wasimamizi wengine wanafikiri tu akishagawa mali basi. Hapana, lazima kuwa accounted for, lazima kurudi mahakamani kufunga mirathi. Unaona, ukishagawa vizuri wakati mwingine inaweza ikatokea hapo na hapo ndugu kutokuelewa au kukataa, watarudi mahakamani kusema. Lakini kama mambo yameenda vizuri, basi miezi 6 mali zinakuwa zimegawiwa kwa wale beneficiaries wote. Unaona? Na kama inatokea miezi 6 imefika, msimamizi hajamaliza, msimamizi rudi mahakamani ukatoe taarifa. Usikae tu kule umenyamaza, hapana, rudi mahakamani ukatoe taarifa kwamba jamani, nilipata changamoto hii na hii na hii, kwa hiyo sijamaliza kazi yangu niliyopewa. Mahakama itakuongezea muda. Unaona? Na wewe utarudi utamaliza kazi yako, na pia utatakiwa kuweka mahesabu yote vizuri na kuenda mahakamani kuonyesha ili uweze kufunga mirathi. Kwa hiyo kufunga mirathi au kufunga jalada ni kitu muhimu sana. Ni kitu muhimu sana ambacho kinafanyika baada ya miezi 6, au kama umepewa ruhusa kuendelea mbele, basi ukimaliza unafunga jalada lako na beneficiaries, wafaidika wote wanakuwa wana amani. Kazi imeisha na wote wameshapata. Msimamizi wa mirathi mzuri ni yule ambaye anatenda haki, anagawa vizuri bila kwa sababu kuna wengine inakuwa shida mpaka tena wafaidika wanarudi mahakamani kwamba msimamizi wa mirathi ametuonea, huyu msimamizi wa mirathi hivi ana bias na nini. Hapana jamani, ndugu zangu, msimamizi wa mirathi na nyie akina mama mkijua hizi stage, hizi process zitawasaidia kuhakikisha kwamba mnapata haki zenu. Inapotokea mambo yanakuwa tofauti, msibaki kulia tu na kusononeka. Nendeni mahakamani, tafuteni wanasheria. Kuna wanasheria wengi wanatoa misaada ili uweze mama, wewe mama, uweze kuhakikisha kwamba haki imetendeka na umepata kile ambacho unastahili kupata. Basi baada ya hapo nazidi kuwapa hongera kina mama wote leo tunapoadhimisha sikukuu yetu ya wanawake. Basi nimeweza na mimi kwa kipaji Mungu alichonipa, nimeeleza haki ya kumiliki mali haswa ardhi, nimeeleza masuala ya mirathi na nimeeleza masuala ya wosia. Karibuni sana akina mama wote, na ninawatakia heri katika kutumikia, katika kufanya kazi katika familia, kufanya kazi maofisini, na Mungu akipenda basi tuonane tena mwakani katika sherehe yetu ya kina mama. Asanteni sana.